Mpenzi msikilizaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Bishop Gabriel Gichure Gitu wa Apostolic Faith Church, Ebenezer Worship Center, Amalemba, Kakamega. Karibu sana kwa ujumbe wa siku hii ya leo. Kichwa cha ujumbe huu kinasema ya kwamba tusiasi maagizo ya Bwana. Karibu sana ili uweze kubarikiwa pamoja nami. Na nakusihi ya kwamba ukumbuke kusubscribe kwa pale chini ili wakati wowote tunapotoa ujumbe wetu uwe ukiupata kwa YouTube hii yetu. Mungu wetu akubariki unapoendelea kuwa pamoja nasi. Siku hii ya leo tuwaongea juu ya Yona ambao Mungu alimuita na akaona ya kwamba amestahili kumtuma katika mji wa Ninawi ambao ni mji mkuu wa Syria au Ashuri, ili apeleke ujumbe kwa ajili ya uasi uliokuwa katika nchi ile. Kwa hivyo tafadhali karibu ili twende moja kwa moja, tufunzane, tuelimishane na tuinuane na tusaidiane. Neno la Bwana hili latuambia ya kwamba jina la Yona ni jiwa, ambalo jiwa ni ndege anayeheshimika sana katika dunia na anajulikana kwa upole wake. Twaweza kuwa kama na jina kama hilo, lakini wakati mwingine tunapoendelea kusoma twaona ya kwamba huyu Yona alisahau na alikataa kutii maagizo ya Bwana. Katika Yona 1 aya ya 2, Mungu akasema ya kwamba akamuita Yona akamwambia amemuita amtume Ninawi ili apeleke ujumbe wa Mungu mahali pale. Na kwa sababu ya uasi wa Yona, yeye mwenyewe hakukubali kwenda huko, alifikiria kwenda njia zingine. Hata nasi Wakristo wapenzi, wachungaji wapenzi, labda tumekuwa na mambo kama haya ya kutoweka na kutotii sauti ya Bwana na kutopeleka ujumbe ambao Bwana ametupa katika mahala ambapo unangojewa na mahala ambapo unatakikana. By this time Nineve ilikuwa ni mji mkubwa, mji wenye nguvu, mji wenye maarifa, na katika kijeshi pia ulikuwa ni mji wa kuogopewa. Mara nyingi uliweza kupigana na Israeli, na Yona alijua habari hizi, na ndiyo sababu moyo wake haukuwa mzuri na nchi ambao au mji ambao ulikuwa ni adui kwake. Hivi ni kusema ya kwamba mambo mengi na uasi mwingi ule wana wa Ninawi walikuwa naye, Mungu hakuandika au haijaandikwa katika kitabu cha Yona. Na ndiposa nataka tuende katika kitabu cha Nahum ambapo kuna rekodi nzuri sana ya makosa yaliyokuwa au mambo mabaya yaliyokuwa katika nchi hiyo ya Syria au Ashuri au mji wa Ninawi. Na nataka tusome nawe katika kitabu cha Nahumu 3 aya ya 4, nasema ya kwamba kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi auzae mataifa kwa ukahaba wake na tamaa na jamaa ya watu kwa uchawi wake. Hii ndiyo makosa yaliyoonekana kule Ninawi. Nataka kukuambia msikilizaji mwenzangu ya kwamba kulikuwa na ukahaba. Mpaka sasa hivi kuna ukahaba mwingi duniani. Mtu ambaye hatosheki anakimbia hapa na pale na anafanya haya na yale akifikiria ya kwamba Mungu hamuoni. Mambo haya yalionekana na Mungu kule mbinguni, na akaona kuna haja kubwa amtume Yona Ninawi ili apeleke ujumbe Angalau kuwe wale watu watatumbu, maana Mungu wetu hajaleta judgment, haijaleta hukumu. Hukumu bado yaja. Hata sasa mambo yale ambayo yanatupata, hakuna hukumu ambayo tayari imepitishwa. Hukumu yaja, na kukiwa kuna jambo laweza kupatikana, kuwe na watu watakao tubu dhambi zao, watakapoona dhambi zao na kusema ya kwamba wameziacha, kutakuwa na uponyaji katika dunia. Mambo makubwa yale ambayo yanatulalia, magonjwa mazito yenye inatulalia hayatakuweko. Aya ya 5 inasema, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo tusipokaa jinsi mapenzi ya Bwana itakavyokuwa, Mungu atakuwa juu yetu, na Mungu akiwa juu yetu hakuna mtu ambaye ataweza kutusaidia. Mungu, mkono wa Bwana ukiwa juu yetu, hakuna uponyaji katika dunia. Wapenzi wasikilizaji, yeye Mungu anajiita Mungu wa majeshi. Yeye ni amri jeshi wa mbinguni, na yeye yuna nguvu, yeye yuna uwezo, yeye hataweza, hakuna mtu hata mmoja, hakuna kiumbe duniani mzima atakayeweza kujiepusha na mkono wa Bwana. Anasema ya kwamba nami nitawaonyesha mataifa uchi wako na falme aibu yako. Twakuwa tunajidanganya, lakini nataka kukuambia Mungu anakufahamu jinsi ulivyo. Mungu anakuona hata kama huna nguo, anakuelewa vile ulivyo, na kwa hivyo anasema ya kwamba atakufunua nguo na aonyeshe mataifa uchi wako. Aya ya 6 yasema ya kwamba nami nitatupa uchafu nami nitatupa uchafu chukizo juu yako, kukufanya uwe mchafu, nami nitakufanya uwe kitu cha kutazamwa kwa dharau. Nataka kukuambia msikilizaji mwenzangu ya kwamba uzuri ulio naye, heshima watu wanaokupa ni Mungu amekuletea, na pasipo Mungu heshima hii haiwezi ikaonekana. Anasema ya kwamba atafunua uchi wako, kila mtu atakufahamu, kila mtu atakujua, kila mtu ataona mambo ulio nayo. Na si hivyo tu, mambo yale ambao wale watu wanaokuheshimu watakudharau, wanaona ya kwamba huna uwezo. Kama vile mambo haya ambayo yamekuja katika dunia, dawa imekosa, mataifa makubwa yenye nguvu, mataifa makubwa yenye uwezo yamekosa dawa ya COVID-19. Wote wanakimbia tukikimbia, wote wanaenda pale na pale wakitafuta dawa. Wote wamejifungia ndani ya nyumba, kama vile mie nami nimejifungia ndani ya nyumba kwa sababu ya uoga. Miji mikubwa mikubwa imebaki ukiwa kwa sababu ya shida ya ugonjwa huu ambao mtu hasalamii rafiki yake, mtu hasalamii ndugu yake, mtu hakaribii rafiki yake, mtu hakaribii ndugu yake. Na hivyo tutaendelea kuwa hivyo. Tunatakiwa, Mungu ana jambo anataka kutuambia. Ni kwa sababu ya uasi wetu, ni kwa sababu ya ukahaba wetu, ni kwa sababu ya uchawi wetu, ni kwa sababu ya kutoaminika kwetu, ni kwa sababu ya yale mambo ambao yamekuweko. Mungu amekasirika, na ndio Mungu ameleta jambo hili ili kila mtu duniani, huu ni ujumbe unaosemwa dunia mzima. Wale watu wote mahala popote walipo wanasemezana. Tumekaa na kujua ya kwamba Mungu akiamka, mkono wa Bwana ukiwa juu yetu, hakuna mtu atakayestahimili. Hivi ni kusema ya kwamba watu watatukimbia, watu marafiki hawatatukaribia, watu wa Ninawi Mji wa Ninawi umeharibika, na ni nani atakaye uhurumia? Nikutafute wapi mfariji? Hakuna mtu anayeonekana wa kufariji mji huu, lakini Mungu akamchagua Yona. Yona naye hakuwa na huruma kwa ajili ya mji huu, maana yeye alitoroka badala ya kutii sauti ya Mungu, badala ya kwenda mahala ambapo Mungu alimwambia, yeye mwenyewe akaona ya kwamba atakimbia. Ujumbe aliopewa akaona ya kwamba hataenda kuupeleka. Mungu akamwambia Yona aende Nineve. Nineve kulikuwa ni maili 500 north east of Israel, ili awaambie ya kwamba hukumu ya Mungu itakuja. Watu wa Nineve walikuwa wanaambiwa ya kwamba hukumu ya Bwana itakuja, na badala ya kwenda mahala hapo, yeye huyu mtu alitembea upande mwingine, upande wa magharibi, Tarshishi, ili atoroke uso wa Bwana, ili Bwana asiweze kuwa pamoja naye. Wakati mwingine, wapenzi wasikilizaji, watu wanajidanganya ya kwamba waweza kutoka mahala hapa waende wakajifiche uso wa Bwana. Hakuna mahala popote pale mtu anaweza kwenda kujificha uso wa Bwana. Ni lazima usimame na Mungu, ni lazima ujue ya kwamba hapana mahala. Kwa hivyo Mungu analolisema letu tu ni kulitenda. Mungu akitupa neno ni kuambia watu jinsi Mungu anavyotuambia. Katika kitabu cha Yona 1:3, Nineve ilikuwa ni mji mzito, mji ambao ulikuwa ni superpower wakati huu. Na Mungu wetu aliambia ya kwamba hata superpower hawawezi kuwa superpower, hawawezi wakakaa bila Mungu kuwa pamoja nao. Na kwa sababu hiyo Yona yeye mwenyewe akafikiria kukimbia na kutoroka ili autoloke uso wa Bwana. Na alipokuwa baharini, dhoruba ikatokea, dhoruba ikatokea, dhoruba kubwa, na kukawa na mawimbi makubwa kule baharini. Wale wote waliokuwa wakisafiri pamoja na Yona wakatupa, wakatetemeka, wakatupa mizigo zao katika bahari, na dhoruba ilikuwa inaendelea, na Yona mwenyewe alikuwa amelala. Mpenzi msikilizaji wangu, nataka kukuambia ya kwamba hata wakati tunapotembea na ikiwa tumelala na ujumbe wa Bwana, dhoruba itakuja katika maisha yetu. Kuna mambo mazito yatatokea, na ninataka kusema ya kwamba lazima tujiangalie. Mambo haya ya kutosikia, mambo haya ya kumwasi Mungu, jameni tuache mambo haya ya kutenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Labda tunasema ya kwamba tumeshaokoka, tunatenda haya na yale mengine. Tafadhali, ebuni tutende mambo yatakayompendeza Bwana. Ebuni tutende mambo ambayo yatafanya baraka za Bwana zije juu yetu, badala ya kukataa kama vile Yona alivyokataa na akakimbia, na shinda ikatokea, akawaletea watu wengi hasara. Hasa sisi ambao Mungu ametuchagua, Mungu ametuita, ni lazima jameni tutii sauti ya Bwana. Popote pale ulipo, ni lazima usikie sauti ya Bwana na uambie watu bila uoga wala mapendeleo.
Mapenzi ya Bwana ni yapi? Maana tusipofanya hivyo, tukiingia kwenye biashara zingine, tukienda kwenye mambo mengine, kuna dhoruba zitakuja mahali pale na watu watatetemeka, mambo hayataweza kuendelea. Na Yona alipojua mambo haya, yeye mwenyewe aliweza kuambia wale watu waliokuwa wakisafiri na yeye, akawaambia watu, mimi ni mcha Mungu, mimi ni mtu naogopa Bwana, na mimi ninatoroka, niko na mambo ambao Mungu ameniambia. Na akawaomba wamtupe baharini, na walipomtupa baharini, mambo yaliyoendelea, mambo yaliyofanyika, nataka kukuambia yule samaki mkubwa nyangumi akaja akameza Yona. Yona akarudishwa mahala alipotoka ili achukue nafasi aweze kwenda kuambia watu wa Ninawi maagizo ya Bwana. Rafiki yangu mpendwa, kuna mambo ambao Mungu ametupa, kuna mambo Mungu ametueleza na kusihi na kuambia ya kwamba mambo yale Mungu ametuambia, hasa sisi wacha Mungu, ebu ni tuyafanye bila mapendeleo au bila kuona jambo lolote, na tusitafute jambo lolote hapa. Na kwa hivyo hawa watu walipewa siku 40 ili waweze kutubu dhambi zao, na Yona alipitia pale, hata hakupeleka ujumbe siku alizoambiwa aweze kupeleka ujumbe, alipitia tu. Lakini waliposikia watu wa Ninawi, waliposikia mambo yale ambao Yona alisema, hawakumuignore, hawakuona ya kwamba ni kitu tu, lakini mfalme akaagiza akasema ya kwamba watu wote wafunge, wanyama wafunge, watoto wafunge, ili waweze kurudia Mungu wao. Na wakiwa mahali pale, Mungu akawasikiliza. Yona akiwa amengoja na anatazama Ninawi iangamizwe, Mungu akamwambia ya kwamba yeye ameuponya, yeye amewasamehe. Mpaka akamwambia Mungu ya kwamba nilijua, na mimi nilijua huruma zako. Nataka kusema hata dunia sasa huruma za Bwana ni nyingi. Wapenzi wasikilizaji, tunapoungama dhambi zetu, tunapomwambia Bwana atusamehe, tunapoacha dhambi zetu, Mungu atatuponya, Mungu atatuondolea ugonjwa, Mungu ataleta amani, Mungu atafanya kila mtu amsalamie mwenzake. Ni kwa sababu ya dhambi mambo haya mazito yamekuwa katika maisha yetu. Mpenzi msikilizaji, tusiwe kama Yona, tuwe watu wa kupeleka injili pasipo uoga, pasipo mapendeleo. Na Mungu wetu atazidi kuinua nchi yetu, atazidi kutubariki, atainua dunia, atatuponya na ataleta neema yake. Hakuna neema ya mtu yeyote, hakuna neema ya silaha, hakuna neema ya superpower. Neema yote yatoka kwa Mungu na yote tunaletewa. Penzi msikilizaji wangu, naomba Mungu wa mbinguni akubariki na neno hilo ukae ukijua ya kwamba umebarikiwa. Maasi yale yote tumemwasi Mungu, ni wakati wa kuyatubu na kumwambia Bwana atusamehe na asamehe dunia, asamehe nchi yetu ya Kenya, asamehe Afrika yetu, na Mungu atazidi kuwa pamoja nasi. Naomba ya kwamba Mungu wetu akubariki na usichukue neno hili kuwa nyepesi, lakini simama pamoja nasi na usimame na neno la Bwana, na nchi yetu itabarikiwa, nchi yetu itainuliwa na mambo makubwa yatatendeka.
Mungu wetu wa milele akubariki sana. Hebu tuombe. E Mungu mfalme mwenye enzi, bariki neno hili na ubariki wasikilizaji wangu, wape moyo wa kuinuka na waweze kusikiliza na waweze kutenda sawa sawa na mapenzi yako, ili popote watakapokuwa wawe wakikutii, wawe wakikusikiliza na upendezwe nao, ili ulete baraka zako katika duniani. Katika jina la Yesu Kristo naomba na ninaamini. May the Almighty God bless you and bless his word.